kazi zao wakakuja hapa. Mungu wa mbinguni awabariki na awazidishie, na msikawahi kaukiwa, mkae na pesa kila saa. Ndio tukienda mahali kama hapa tuna baraka.
Bwana Yesu asifiwe. Yangu ni kuwashukuru sana kwa kushirikiana na sisi, kwa sababu kupata time yenu kukuja hapa mmejinyima mambo mingi. Tukaona ni vizuri mkuwe na sisi. So nawashukuru sana. Kwa mtu yeyote atapata kitu kama hii ama sherehe yoyote, hata sisi tutakuwa pamoja na nyinyi. Narudia majina juu hajui jina yangu. Anaitwa Mtume Emmanuel ama Bishop. Majina yangu ni Peter Mutuku. Faith ni bibi yangu.
Asante sana. Yes, before tuombewe. Hakuna kitu ya kuficha na sababu sisi wenyewe tulikuwa tumekuja na aim moja ya kufanya vizuri, na ni apologize by the way kwenye wenye tuliwaita go teaching na tukawaambia hakuna kitu tunatoanga. Like kina Richi niliwaambia tunakuja kukula, sababu already tumepledge kwa group na tunaendelea na kureduce pledges. So wengine wetu tumekuja kujulia hapa. Poleni, next time sasa tumejua venye tutakuwa tunanyorosha. So ngoja. So chenye naweza sema ni so far so good. At least naweza sema venye tumefanya, sababu tuko kanisani na hatuongopi lolote, si ndio? Yes. So so far so good. We have contributed 3640.
Yes.
30,640.
Amen.
Yes. Hiyo sasa nĩkwatia nĩtwaũngamĩa Faith. Nĩ mbũi ithanthatu. Transport nue. So by the way, ni twatialia kidogo tuwe na ng'ombe ĩka nĩguo kana ĩvo twatialia vanini tuwe ng'ombe ĩkara ya uya, na tukiongeza ile ya challenge ya jana na leo ng'ombe itakuwa imetosha.
Ika.
Si Mungu awabariki na awazidishie jameni.
Amen.
Asante.
Amen. Amen. Please, wachungaji njooni, watumishi wa Bwana njooni. Nimeona Ann mambo, karibu. Karibu, karibuni watumishi. Wachungaji karibu. Aha, aha. Yes. Kujeni hapa watu wa Mungu. Kujeni hapa chini. Kujeni hapo chini mniangalie. Mtapiga magoti. Watumishi kujeni huku juu tubariki hawa wana. Mungu atawabariki kwa jina la Yesu. Bwana atawainua kwa jina la Yesu. Shikana mkono hii, inua mbele zake Bwana kwa jina la Yesu. Oh, tusimame wote mbele za uwepo wa Bwana, watu wa Mungu. We have come to a very important moment. It's a time of prayer in Jesus' name. Mama kanyanga hapa na Mungu wa utukufu awainue na wabariki. Semeni Bwana Yesu, jioni ya leo tunashuka miguuni pako, ukatusaidie, ukatuongoze. Mipango yote ya ndawa repayment tunaikabidhi kwako Bwana Yesu. Kuna milima mingi, kuna mabonde mengi, kuna vita, kuna maneno, kuna kushushwa moyo, lakini Bwana Yesu tunaomba neema yako, tunaomba kibali chako, tunaomba ushindi wako, ukatusaidie na ukatuongoze kwa jina la Yesu. Wale wanatoa pesa, wale watatoa vitu zao, wale watatoa mbuzi, wale watatoa vyakula, tunawaitishia neema na kibali cha kipekee kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, utupee marafiki wale wazuri wa kutusaidia katika kutenda mema. Tunasema ni asante Bwana, tusamehe dhambi na makosa, na ukatuponye Bwana, na ukatuongoze kwa jina la Yesu. Baba milele, kwa jina la Yesu. Watumishi, weka mkono mahali tushika watu wa Bwana, tuombee neema. Weka mkono wako watumishi, wekeni mikono kwa watu wa Bwana, tukanene baraka. Omba, waombee neema, waombee kibali, waombee upenyo kwa maisha yao, waombee ushindi kule wataenda. Bwana akawabariki, Bwana akawainue, Bwana akawatangulie, Bwana akawapiganie, wakiwa ni mikutano, wakiwa ni kwa mitandao, Bwana akawatetea, Bwana akawapiganie, na kila vita na kila njama zitakainuliwa kinyume chenu kwa jina la Yesu hazitafaulu. Tunashika mateka kila roho ya kinyume, tunashika mateka kila vita zote, kila mishale ya maovu tunaishika mateka na kuiweka chini ya nyayo yetu kwa jina la Yesu. Kila kamati, nasema kila mikutano itakayofanya kinyume na mipango yenu na nyumba yenu na watoto wenu, nasema catch fire, nasema ichomeke, nasema ichomeke. Watakaotega vitu vibaya njiani mwenu, watakaoleta itakataba pesa mbaya wamepeleka kwa wachawi, watakaoleta msaada mbaya wameweka madhabahu yaharibiwe na mbaya, nasema ikachomeke, nasema iharibike, nasema ichomeke. Holy Ghost fire ikachomeke, iribasaya makatoleboka etelelezekete mandala kataya marepabazika mandela kataka repisa kata yanda kataka repisa kaya yanda katalazo yapasakete. Kila mpepana katika ufalme wa Bwana, mukavune mara mia, mukavune mara mia, mukavune mara mia, mukavune kwa Bwana, mukavune kwa Bwana, akawatumie msaada kutoka mikononi mwa Bwana. Na yeyote atakayewaona atawaita mubarikiwa, na yeyote atakayewaona atawaita wabarikiwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fedha na dhahabu zikawe sehemu yenu. Naunganisha na utajiri wa mataifa, naunganisha na hazina ya gizani, bali nikatamka tapika utajiri na kuwaletea nyinyi. Mtabarikiwa mjini, mtabarikiwa mashambani, na uzao wenu utabarikiwa. Kikapu cha kungandia unga kitabarikiwa. Mtabarikiwa mtokapo, mtabarikiwa mwingiapo. Bwana Yesu na watangulie na wape neema kwa jina la Yesu. Tuomba na kushukuru, sema amen. Oh, barikiwe mtu wa Mungu, simama, ubarikiwe. Bwana akuinue, Bwana akutangulie. Wapi watoto wenu? Wapi watoto wenu? Kujeni hapa. Oh Jesus, simameni hapa katikati. Inueni mikono mbele za Bwana. Ah, shaka yanta laba usakata la baba. Kuja hapa Emmanuel. Ombea watoto hawa ulinzi na kibali cha Bwana. Kote watakoenda Bwana walinde na watamkie baraka kwa jina la
Bwana Yesu, katika jina kuu la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu, kwa ajili ya watoto. Bwana, na wahifadhi kwa utukufu na kwa nguvu na kwa neema yako. Bwana Yesu, nimetamka nguvu na uwezo wako ziandamane pamoja na wao, uwalinde na uongoze, simama pamoja na wao. Natangaza wamehifadhiwa kwa ukufu, kwa nguvu na kwa ukuta wa Roho Mtakatifu. Jehova ukaonekana, Jehova ukadhihirike, Jehova ukatamalaki, Jehova ukaitwe Mungu, wakakuone kwa njia kwenda ingine.
Katika jina la Yesu Kristo ninatangaza hakuna silaha itainuliwa kinyume na wao itapata kufanikiwa. Maandiko inasema ya kwamba hakuna silaha itainuliwa kinyume na wateule wako itapata kufanikiwa. Dakika na masaa haya ninatangaza, Bwana wa mabwana, kama kuna midomo mibaya ilipotamka maneno machafu, ingine ilikuwa imeuma mitishamba, ingine macho mabaya kwa ajili ya watoto, ninakemea kwa jina la Yesu. Ninatangaza Roho wa Bwana ukaonekana na ukatawale, ukaonekana na ukadhihirike. Jehova, natangaza nyao zao, miguu zao zitakasike, zitakasike popote watapotembea, popote watapokwenda. Yesu Nazareti, ukaonekane juu ya maisha yao. Pamoja na event hii, pamoja na mkutano huu, pamoja na meeting zinapoendelea, Bwana Yesu, twazicommit mikononi mwako. Tunatangaza hakuna kushindwa, kuna kushinda katika jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba sisi tuko washindi. Natangaza washindi pamoja na familia nzima, ushindi katika jina la Yesu. Ninawazingira kwa damu ya Yesu. Nguvu zote za giza, utawala wa uchawi na nguvu zote za kuwakosesha amani usiku, za kuwakembeza, kuangalia na macho mabaya, ninakemea katika jina la Yesu. Hakuna matamko na hakuna mashtaka ndani yao katika jina la Yesu. Natamka nyumba hii na ibarikiwe, natamka nyumba hii na ibarikiwe. Vile Bwana ulinibariki, natamka na wao wabarikiwe, na neno wabarikiwe, na neno wabarikiwe, na neno wabarikiwe. Ulisema tukutafute kwanza na tushike sheria zako na tukuamini, tuone kama Bwana utatenda. Bwana Yesu, wamekujaribu wakati wameingia madhabahuni, wamekujaribu kwa imani. Maandiko inasema na baraka zitaandamana na wao, na sasa ziandamane na wao, na sasa ziandamane na wao kwa kazi ya mikono zao. Jehova, baraka ziandamane na wao kwa nyumba yao, baraka ziandamane na wao, uzao wao wa baraka ziandamane na wao, kwa mambo yote watafanya, baraka ziandamane na wao. Neema ya Bwana na iwatoshe watokapo hapo, wabarikiwe, onekana na utawala. Bwana Yesu, ninapeana kanisa hii mikononi mwako. Natangaza kama vile wamefanya event hii, damu ya Yesu ikawashughulikie, nguvu za Mungu zikawashughulikie. Unajua kushughulikia watu, unajua kusimama na watu. Simama pamoja na wao, pamoja na wao Jehova, enda pamoja na wao, pamoja na wao Bwana onekana, pamoja na wao Yesu dhihirika, pamoja na wao Yesu onekana, pamoja na wao wanakuhitaji. Onekana Bwana, tawala. Mikono yao wananyosha kwako, wanataka kutoka kwako, wanataka kutoka kwako. Kwako kuna kula kila kitu, kwako kuna vitu vyote. Dhahabu na fedha peana Bwana, dhahabu na fedha peana Jehova. Bwana Yesu, tarehe 8 mwezi wa 8 ninatangaza hakuna ungumu, nakemea ungumu katika jina la Yesu. Wataenda vizuri na watafanikisha. Bwana Yesu, utaonekana wewe, hawataonekana wao, bali utaonekana. Bwana, tawala na uinuliwe na uhimidiwe. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru.
Basi inua mkono wako tuombe maombi ya mwisho. Baba, nasema ni asante kwa nguvu zako na uwepo wako. Umekuwa Mungu, umekuwa Baba, na ndipo tunakusifu na kusema ni asante. Tunapotawanyika kutoka kwa madhabahu haya, tangulia kila mmoja wetu katika njia na mapito yake, kwa kazi yake, kwa biashara zake. Bwana, tutangulie kwa mboma na kwa nyumba. Baba, ukatende wema na makuu, kalipe kila mmoja wetu sawa na matendo yetu. Bwana, utukufu wako na kalie kila mmoja. Asiye na amani akapate amani, mgonjwa na akapone, aliyefungwa akafunguliwa, mateka wakaachiliwe. Bwana wa majeshi, na nena neema na kibali mbele zao katika jina la Yesu. Wabariki na wainue watendapo, bariki uzao wao, bariki mashamba yao na ng'ombe zao na mafungu zao. Bwana, ukawabariki na ukawatende wema. Neema yako na itoshe. Kwa jina la Yesu tuomba na kushukuru. Mtu na aseme amen. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Niruhusu kwa dakika moja au watumishi wawaambie majina yao Usianze kusema ule mtumishi ambaye alikuwa amevaa hivi. Wacha tu waseme majina yao na utabarikiwa.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Apostle John, nimeokoka, napenda Kristo na hudumu na hii madhabahu kwa jina la Yesu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa majina yangu naitwa Pastor Fredrick Mambo, nimetoka Dandora, Phase 3. Kuna stage inaitwa Bethany Stage. Hapo ndipo tuko na kanisa, tunafanya kazi ya Mungu mahali pale. Bwana wabariki na watende wema na watendee makuu. Nataka kusema tu ili kwa ajili ya Faith na Mutuku, Bwana wabariki na watende wema. Hiyo jambo mmetenda ni ya maana. Wacha Mungu aongoze hadi mwisho na mtaona Mungu na mtaweza kubarikiwa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Kwa majina naitwa Bishop Emmanuel. Yesu ni Bwana. Faith. Ile jambo naweza waambia, Bwana ako pamoja na nyinyi. Vile alianza na nyinyi, atamaliza na nyinyi. Msikufe moyo. Mtavuka salama. Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina ni Mrs. Pastor Mambo. Nimeokoka, Kristo ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Barikiweni. Ndio huyu.
Bwana Yesu asifiwe. Waende pande ile wanione. Wewe, unaniona? Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Geoffrey Mutisya. Nimeokoka. Unajua, mtu wa Mungu, wacha nikwambie kitu moja. Unaona hiyo, yaani hiyo tunafanya ni kitu ya maana, kwa sababu Faith hatokeagi kitu jambo la mtu. Yaani mimi hata nitoe pesa ngapi kwa Faith, hata huwaga sisikii kuhuzunika, kwa sababu yeye ashasimama na mimi kwa mambo mengi. Sitoi kwa sababu mimi ni pastor yake, kwa sababu ya vile anafanya. Ninaomba tu Mungu ambaraka, akubariki Faith. Na hii kyathĩ isiwahi kosa kitu chochote kizuri. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ya, kwa majina nami naitwa Pastor Ruth. Mimi ni mke wa REV.CHARLES MUTOTI. Nashukuru Mungu kwa ajili yenu. Nashukuru Mungu sana kwa sababu ya Faith. Tumekuwa na yeye kwa muda ambao tumekaa katika mji huu. Bwana asifiwe. Ya, katika huduma tumekuwa na yeye. Na kusema ukweli, vile nimetambua Faith, tumetoka tangu tutoke Makongeni na tuanze huduma pale Youth Counseling Center, namjua Faith. Na tumekuwa pamoja na yeye katika kanisa na katika huduma. Na wacha niseme yeye ni mwenye upendo, hana upendeleo. Ya, na ukitaka mawaidha anakupea mawaidha vizuri. Na nilimpata na nikapata kile moyo wangu unapenda. Kuwa straightforward ni kitu kizuri. Na kwa sababu maandiko inasema, kile ulipanda ndicho utavuna. Sababu alipanda kitu kizuri kwa watu. Nikwambie vizuri, vile unashangaa na siku ya leo, hata hiyo siku kabla ifike, utasema kweli Faith ako na Mungu. Kwa sababu hakuna kitu cha Mungu ama baraka za Mungu ziko na huzuni. Baraka zote kutoka kwa Bwana Yesu ziko na furaha na hazina huzuni na hazina masikitiko. Na neno la Bwana litatimia ndani yake. Peter, mke wako alipanda kitu kizuri katika nyumba ya Bwana na katika watumishi wa Bwana na katika wapendwa. Kwa hivyo kile alipanda, Bwana atampa kuvuna na utafurahia katika nyumba yako. Ya, na mbarikiwe sana. Na nyinyi wageni mbarikiweni sana. Tunashukuru Mungu sana kwa sababu ya kukutana na kwa sababu ya hii ibada. Mbarikiwe sana na mzidi kuona nuru katika kila jambo.
Na katika hii ushirika ama hii fellowship mko nayo, hii ya kusaidiana katika hizi syathĩ, barikiweni sana wapendwa. Mungu amani awabariki. Ni kwa ajili ya Yesu tulijuana, na ni kwa ajili ya imani ya Yesu tuko pamoja na nyinyi. Bwana wabariki na Bwana watangulie. Amen.
Bwana akubariki na watende wema. Shalom. Mungu awabariki na watende wema. Amen.